Willy Dennis Njiru. Kwa sasa tunafululiza hadi huko maeneo ya Mombasa ambapo shughuli zimetatizika katika mabohari ya Shimanzi katika kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya makuli kugoma wakilalamikia malipo duni. Wafanyakazi hao walirauka na kupiga kambi nje ya mabohari hayo wakitaka kuweza kusikilizwa na waajiri wao ambao wanadaiwa kutowasikiliza kwa muda mrefu sasa. Maafisa wa polisi baadaye walifika katika eneo hilo wakitumia vitoza machozi kuwatawanya. Aidha, wameapa kutorejea kazini hadi pale ambapo malipo yao yatakapoongezwa sawa na mkataba wa makubaliano kuheshimiwa.
Waziri wa Leba Mheshimiwa Alfred Mutua, wewe you are a known leader when it comes to initiating Maendeleo Chap Chap programs. Why can't you come and do the same here in Shimanzi? As essential service providers in the warehouse sector, we've been exploited for the last 20 years, and this is overdue. On 11th of this July, we typed a letter to the governor of Mombasa, Mr. Swamad. He received a letter, but till today, no response has ever been had. Hii masuala ndiyo yanachangia vurugu katika nchi yetu. Ikiwa kilio cha wafanyikazi hakitasikizwa, kuna uwezekano mkubwa amani haitakuwa.
Serikali ilipokuja last time tulipokuwa kienyeji, alituambia ya kwamba tutafute union. Tumeenda mbio, tumetafuta union, tumefuata union, tumefuata sheria vile ilikuwa inatakikana. Leo hii tunaambiwa ya kwamba hiyo bei haiwezi ongezwa kwa sababu hatuelewi. Mabroka wameingilia kati.
Tulikubaliana tukaongeza ni mpaka 15 na 25, lakini kuna bei yenye ilitolewa na OCS na akaistamp, lakini tunashindwa, kwani OCS ndo ana determine bei za wafanyikazi? Ameweka paka gunia ibebwe na shilingi 5. Nani sahihi shilingi 5 unaweza nunua nini apart from kiberiti? Hauwezi nunua kitu.
Ninapogoma unaletea polisi aniweke anilazimishe kufanya kazi na ile bei unataka. Hey, mbona mimi nimesema sitaki kazi na ni unifanyie mazingatio yangu yenye nataka. Kama haiwezekani basi mbona uniende kwa ofisi wa OCS sijui nani umlete ati anaanza kunichagua ati kama unataka kazi.
Maanake ukija katika Shimanzi yote tunafanya kazi kwa pesa ya chini, ambapo pesa ya chini hata fare yenyewe unapofika kwa nyumba pesa yenye umemalizia njiani ni nyingi, ambapo unamalizia njiani ya kuhifadhi kukutoshelesha mahitaji yetu na watoto haitoshi.
Ni mgomo ambao umefanyika katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na malipo yao.